Uislamu unatutaka sisi tutafute riziki ya halali popote pale ilipo, ifuate. Umejaribu kuitafuta Kenya hukuipata, nenda Tanzania. Ardullahi wasi'a famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Uislamu unatutaka sisi twende mbio, twende tukatafute riziki. Tafuta riziki popote ndugu yangu, jaribu hapa, jaribu Tanzania, jaribu kama ni watakwenda nchi za Uarabuni, wataka kokote, madamu uenda mbio kutafuta riziki, jihesabu wewe upo ndani ya kumwabudu Allah. Inaweza kuwa wewe kule kutafuta riziki yako ya halali kwa ajili ya familia yako ni wajibu kwako kuliko yule aliyekuja kujifungia msikitini hapa soma Qur'ani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ndio Mungu kwa hikma yake akajalia katika nguzo za Kiislamu kuwe na zaka, kuchukuliwe mali kwa wenye uwezo, wapewe wasiokuwa na uwezo, lakini si asili. Leo itakuwa watu wote wafadhilishe kwa mafukara, mtakaso wa maisha kidunia utaharibika wote. Maisha ya dunia mpaka kuwe kuna mali ndio maisha yaendelee. Hospitali yajengwe, barabara zijengwe, maofisi yafunguliwe, watu wapate pesa, hospitali, watu wafanye kazi wa hakadha. Tuacheni zile fikra potofu za kwamba sisi madamu ufukara ni bora, si umaskini ndio tutaingia peponi, utajiri, mali ni fitna. Sote tukakimbilia kwamba ni lazima tuwe maskini. Hakuna dini hiyo. Allahumma inni a'udhu bika min alfaqr, Mola wangu najilinda kwako na ufukara. Hivi Mungu asikubali dua ya mtume wake Muhammad? Mtume ajilinda na ufukara. Umar ibn al-Khattab asema katika mazungumzo yake, lau kana al-faqru rajulan laqataltu, lau kama huu ufukara ingekuwa ni mtu ningekwenda kumuua mimi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayestahiki kushukuriwa kwa neema zake nyingi anazotumiminia Mola wetu usubuhi na jioni, neema za dhahiri na za siri tunazozijua na tusizozijua, nyingi zilizokuwa kubwa kabisa ikiongozwa na Uislamu. Kati ya bilioni 8 wanadamu, mimi na wewe tumekuwa miongoni mwa wale 1.8 bilioni Waislamu. Kuna wanadamu asal hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wanadamu wanamwamini Mungu lakini imani potofu. Na sisi sote hapa tulio Waislamu na kila aliyejaliwa kuwa Muislamu hakuwa kwa sababu ya daraja aliyonayo wala kizazi alichotoka wala application aliyoandika, ni uchaguzi wake Allah subhanahu wa ta'ala akakufanya wewe na mimi tukawa ni miongoni mwa wale wenye kukubali alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Falhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tunamshukuru Allah kwa kutuongoza katika dini hii ya haki. Kama si yeye Mwenyezi Mungu basi tusingeongoka. Rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Na wahusieni ndugu zangu, kwanza na kujihusia nafsi yangu na lile lile ambalo twalikariri kila kwenye hutuba zetu, la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au la kuwa karibu naye Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kwa kutenda matendo yaliyokuwa mema na kuepuka yale mabaya, kwa lengo tu Mungu awe radhi nasi tuweze kuishi kwa amani na kwa furaha duniani, na utakapoisha umri wetu katika maisha haya ya dunia, basi tupate maisha yaliyokuwa bora zaidi na ya milele peponi. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi ni miongoni mwa hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ashatueleza, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu muzungumze yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu, yuslih lakum a'malakum. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawatengezea mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo ndiye mtu aliyefaulu. Ama unwani ya khutba yetu ya leo, tutazungumzia nadharia ya Uislamu na mali au pesa. Hii ndio khutba yetu ya leo, Uislamu na mali. Mara nyingi sisi huwaidhia Waislamu au huwahubiria Waislamu ama huwaeleza Waislamu kuhusu dini hii kwamba Uislamu wetu ni nidhamu ya maisha ya mwanadamu katika dunia yake hii na akhera yake. Yaani Uislamu ni mfumo kamili wa maisha ya Muislamu pale aishipo katika hii dunia kwa umri aliyopewa na Mola wake na mpaka atakapokufa. Tukisema hivi, yani huwa tumeeleza kwamba dini yetu ya Kiislamu si dini ya maisha ya akhera peke yake, ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu katika hii dunia, harakati zake toka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake, kuamka kwake na kulala kwake, matendo yake, maneno yake. Uislamu unatuongoza sisi, ijapo kivitendo sisi tumeufunga Uislamu wetu kwenye maeneo maalum na kwenye mambo fulani, tukidhania kwamba labda hayo maeneo ndiyo maeneo yanayofanana na dini yetu, misikiti, Makka, Al-Kaaba, au katika matendo maalum, ibada hizi za shaair, kuswali, kufunga na kusoma Qur'ani. Lakini ukija katika waqi, kwenye maisha kikweli kabisa, uingia katika wanadamu wanavyoishi katika maisha yao ya kibiashara, katika maisha yao ya kijamii, katika maisha yao ya kisiasa, basi mara nyingi utapata Uislamu mpaka utafutwe hapo, haupo. Na kama hata hatukereki baadhi yetu tunaona ni sawa. Na ukitaka dalili juu ya hilo ni pale unapozungumza kwa mfano biashara au unapozungumza siasa au kwenye msikiti, hata haiwi ni jambo kubwa kwa Muislamu kukuonya pengine. Hata ukishuka kwenye mimbara akwambie shekhe, waleta siasa msikitini bwana, mambo gani haya? Kama kwamba ile siasa sisi haituhusu, wala Uislamu haujazungumzia siasa wala uchumi wala mambo ya kijamii. Yake tuletee maneno yale tuliyoyazoea kila siku, tueleze habari ya munkar wa nakir na watu jinsi ya kutolewa roho na rungu watakazopigwa watu makaburini na nao watateseka jahannam. Lakini kwenye mambo haya tena tuletee shekhe mambo ya pesa, mambo ya kibiashara. Mwanifahamu nafikiri, hata kama hamunifahamu utanifahamu. Tunazungumza Kiswahili safi na nalizungumza kwa harufu moja baada ya nyingine ili muweze kunielewa, na ndio malengo ya kuwekwa khutba aljumaa, tuelezane yale yanayotuhusu kwenye maisha yetu. Ndugu zangu, mali silo lengo la mwanadamu kuishi duniani, lakini ni wasila, ni means, yani njia ya kukufanya wewe uishi. Mali, hakuna yoyote katika mwanadamu yastaghni, yani yeye hana haja na mali.
Hakuna yoyote katika mwanadamu iwe yeye yastaghni, yani anajitosheleza, hana haja yeye ya kuwa na mali. Haiwezekani. Ni wasila ambao kila mmoja wetu anahitaji, kwa sababu ni njia ya kutufikisha sisi kufikia kukidhi mahitaji yetu ya kila siku. Sipo mimi hapa kwenye njia ya kuipata hiyo mali, haya tutakuja kuzungumzia baadaye, lakini nasema hivi, mali ni wasila ya kutufikisha sisi wanadamu kukidhi mahitaji yetu ya kila siku katika maisha. Kwa hivyo hakuna kati yetu yastaghni, yani amejitosheleza, yani hahitaji mali, hakuna. Lakini wena lishkali, kufanya, kwenda mbio, kutafuta, kuchuma ni wajibu. Ikiwa kuna mambo hatuwezi kuyafanya mpaka tuwe na mali, basi kutafuta mali ni wajibu. Na hii ni kaida ya kifiqhi, fama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Ikiwa kuna mambo ni wajibu sisi tuwe nayo tuyafanye, na hayawezi kutimia mpaka kwa pesa, basi kutafuta pesa ni wajibu. Narejelea haya maneno. Ikiwa kuna mambo ya wajibu, niwapigie mfano uelewe mambo ya wajibu. Umeoa, una mke, una watoto, wahitaji waishi kwenye nyumba, wahitaji walipie bili ya stima, wahitaji watoto waende shule, wahitaji kula, wakiwa wagonjwa wapeleke hospitali. Ni wajibu wako kama mume. Ikiwa hayo yote ili uwafanyie mpaka uwe na pesa, basi kutafuta pesa ni wajibu. Nafikiri sasa mmenielewa, sababu nimepiga na mfano. Fama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Yale ambayo wewe ni wajibu uyafanye na kuyafikia mpaka kitu fulani, basi hiko kitu fulani ni wajibu. Yani ikiwa wewe ili upate pesa uangalie familia yako, kwako wewe ni wajibu, basi kutafuta pesa kwako ni wajibu. Lakini matatizo yako wapi? Matatizo ndugu zangu yako hapa. Hebu hapa nisikilizeni vizuri, na mimi huwa nasema kila siku, matatizo yetu mengi Waislamu yanatokana tu na kufahamu. Kuna mambo yafahamika vibaya, na huko kufahamika vibaya yatosha kuvuruga kila kitu. Tuweza haribu mambo yote, kisa ni kwa sababu tumeshindwa kuelewa. Zamani tukitolewa kisa, Allahu alam ni kweli, Allahu alam sijui, lakini nimesikia kutoka ni mdogo mimi. Kuna bwana alisoma kwenye kitabu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, anapokwenda mmoja wenu kuiendea sala, naende bisakinati walwaqar, kwa upole na kwa utulivu. Yeye hakuelewa Kiarabu haba mbili mbili, ile sakina tafikiri sikini ni kisu, walwaqar labda katika maandishi baada ya kafu aliona faa walfar, aliona panya. Sasa akawa akaenda kiswali, yeye utia kisu chake shingoni na panya akamfunga, akaenda naye msikitini. Tatizo hili la kuingia na mijipanya na visu msikitini ni kwa sababu tu yeye hakuelewa. Sasa ikiwa huyu hakuelewa hivyo, kuna wale wanaosoma, unaweza ukasoma kitu lakini ulivyofahamu wewe ikawa ni tofauti kabisa na ilivyokusudiwa, ukaishi umri wako wote wewe wafanya makosa, kumbe yametokana na ule ufahamu potofu uliokuwa nao. Wacha nende haraka haraka ili muda usiishe kabla sijamaliza mada yangu. Kwa hivyo ufahamu wa sawa ndio unaoleta matatizo mengi. Kwa nini nasema hivi ndugu zangu? Nasema hivi kwa sababu ukija ukilinganisha baina ya yale baadhi ya yale tunaoelezwa, uangalie na reality ya mambo yalivyo, waona kuna vitu viwili hapa vachanganyika na vatuchanganya. Pande moja tuambiwa mali ni kitu kibaya, Na zinakuja nusus kwenye aya za Qur'ani na mafundisho ya Mtume, bal hata na baadhi ya visa vingi tu, mpaka wewe unajawa na hofu. Wakati mwingine unaamua kwamba sasa sitaki tena kufanya kazi. Na nikisema hivyo sijaongeza wala sijazidisha, nimeshawahi kupitia hiyo tajruba, sio kuona tu, bali kupitia kwenye maisha yangu mimi kama Yusuf, kuamua kwamba sasa sitaki kufanya lolote, ikawa nyumbani kwangu ni msikitini, sina haja ya kuvaa vizuri, sina haja ya kujiweka katika hali nzuri, mimi tu nasubiri kufa. Kwa sababu gani? Al-akhiratu khairun wa abqa, innama alhayatu ad-dunya mata' mata'ul ghurur, innama amwalukum wa auladukum fitna, innama amwalukum wa auladukum aduwwun lakum fahdharuhum, zuyyina linnasi hubbu ash-shahawat min an-nisa'i wal banin wal qanatir al-muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayli al-musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'u al-hayati ad-dunya wallahu 'indahu. Hizi ayat na nusus zinapoelezewa na watu wakaelezwa Waislamu, basi moja kwa moja hii inatia hofu. Watu wanakuja wanakuambia dunia hii ni jela kwa mu'min na ni pepo kwa makafiri. Sasa kama ni jela kwa mu'min, kwenye jela mtafuta pesa za nini nyinyi? Hamumuoni mtume wenu Muhammad alikhiarishwa baina ya utajiri akachagua ufukara, umaskini, tunavyoeleza yani. Alikuwa anakaa nyumbani kwake siku tatu anakula tende tu, hakuwashi moto. Sasa maneno kama haya tukielezwa na akipata mzungumzaji mzuri na yakikaririwa kutoka sisi ni wadogo kwenye khutba aljumaa misikitini mpaka tumekuwa wazee, inakuwa ile theory yetu na nadharia yetu kuhusu mali obviously ni mbaya. Mali ni mbaya, mali ni hatari, mali ni maangamivu, mali ni adui, mali ni fitna. Mpaka hapo mmenielewa Waislamu. Lakini njoo katika waqi'ul amri, tuhitaji mali. Naweza kusimama hapa leo ikawa nachanga, namchangia fulani amelazwa hospitali, atakana pesa. Pengine inaweza kuwa namchangia yule shekhe jana aliyekuwa kwenye mimbar hapa mkali, dunia na mamwalukum wa auladukum aduwwun lakum, na mambo mengi, jamani tuangalieni akhira yetu. Yeye huyo ikawa yeye sasa ndo tumchangia, sababu mke wake ameshika na hana pesa, ama atolewa nyumba. Mwanielewe Waislamu ndugu zangu, hiyo ndio hali. Huku utaona mambo haya, lakini ukija kwenye maisha, kila tunachokihitaji mpaka mali. Tunataka kuishi tustirike na familia zetu majumbani, ni mpaka uwe na mali, aidha ujenge au kodi. Ikiwa hatusemi watu wawe na magari, lakini transport, kama huna shilingi 100 wewe huwezi kupanda tuktuk ukaenda hata huko kibaruani, huwezi, mpaka upate pesa ndio upande uende. Sisi ni wanadamu, tutakuwa wagonjwa leo, hasa ulimwengu wa leo. Ikiwa huna deposit wewe utakufa reception pale, hakuna daktari atakuwa tayari kukuangalia pesa. Tukiacha yote hayo, tuje katika hayo hayo mambo ambayo twayaona ni ya dini. Nyinyi kujaliwa Uislamu ikawa katika nguzo zake zile tano, moja ni zaka. Hamuoni dalili ya kwamba Uislamu unaangalia vipi mali? Wewe wataka kwenda haji utekeleze nguzo ya Kiislamu, haujiulizi wewe kuwa nguzo hii nisipokuwa na mali mimi nitakufa nisitoiona Alkaaba. Sizungumzii masala ya kuwa utakwendaje mbele ya Allah ikiwa hukujaliwa kwenda, kwa sababu kule liman istataa ilayhi sabila. Lakini Muislamu gani hatamani kwenda kule? Huwezi kwenda ikiwa utakuwa mvivu, ukae msikitini tu useme omba Mungu atoke mtu akupeleke na wewe. Hiyo ni bahati mbaya. Msitake watu wote waishi duniani wakiamilia kukaa msikitini, waombe dua watokezee watu kimaajabu ajabu wapelekwe Maka. Na haina raha kupelekwa huko kuliko kwenda na pesa zako.
Ikiwa leo kuna mambo mazuri ya kheri mengi ambayo kila Muislamu atamani kuyafanya, kuna mambo hayafanyiki mpaka uwe na mali. Mtume asema mimi na mwenye kumlea yatima ni kama vidole viwili hivi peponi. Wewe waweza kuangalia mayatima kama huna pesa? Na hapa kidogo, wacha kidogo nishambulie, si kushambulia, lakini nataka kuzungumza mambo fulani ya ukweli. Utaona kuna baadhi ya watu hujitokeza wao na makaratasi, ameweka mayatima 20 awaangalia kwa kuombaomba. Ya akhi, nani amekupa hilo jukumu? Wewe ni gavana? Wewe ni rais? Wewe mwenyewe taabani, mshahara wako shilingi 5,000 ya Kenya kwa sababu ni mwadhini wa msikiti, kisha ukwenda kukodi nyumba umeweka mayatima. Aliyekupa hiyo kazi nani? Sasa Waislamu kuangalia mayatima ni thawabu, ni ajir. Utafikia kupata thawabu hizo kama huna pesa? Utaweza kwenda umra kama huna pesa? Utaweza kusaidia maskini kama huna pesa? Utaweza kujenga msikiti ili ujengewe nyumba na Mungu peponi kama huna pesa? Sasa mbona tunachanganyika? Mbona huku dini yatuambia hivi, khitabu za kidini, dunia mali mbaya, watu wa kwanza kuingizwa peponi ni maskini, na kisha upande huu mwingine tunaona kweli hali ilivyo leo, hatuwezi kufanya lolote sisi kwenye maisha bila ya pesa. Haya mawili tutachanganya vipi? Ndio khutba yangu ya leo. Tutaeleza mengine leo baki kwenye khutba ya pili inshallah. Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim huwal barul karim. Tumebakisha dakika 7 peke yake. Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Haraka haraka, Uislamu watuhimiza twende mbio, sa'i, kutafuta riziki popote ilipo ifuate. Uislamu unatutaka sisi tutafute riziki ya halali popote pale ilipo ifuate. Umejaribu kuitafuta Kenya hukuipata, nenda Tanzania. Ardullahi wasi'a famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Wala haigongani na amri za Mungu wala ibada ya Mungu. Siku ya Ijumaa si ndio siku watu watakiwa waje misikitini, ambapo sisi twenda kinyume. Mwenye Mwenyezi Mungu asema idha nudiya ya alladhina amanu idha nudiya lisalati min yawmil jumaa fas'au ila dhikrillah, nendeni msikitini kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Wadharu al-bay', acheni biashara zenu hizo zote ili mwende msikitini mukasali. Lakini aya inayofuata Mungu asema fa idha qudiyatis salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, eneni, nendeni katika ardhi ya Mungu mkatafute fadhila zake Allah, tafuteni riziki. Kwa hivyo Uislamu unatutaka sisi twende mbio, twende tukatafute riziki. Tafuta riziki popote ndugu yangu, jaribu hapa, jaribu Tanzania, jaribu kama ni watakwenda nchi za Uarabuni, wataka kokote, madamu uenda mbio kutafuta riziki, jihesabu wewe upo ndani ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Bali wakati mwingine uko katika wajibu zaidi kumliko aliyeshinda msikitini hapa akimtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lazima hiyo theory, nadharia hii ifahamike. Inaweza kuwa wewe kule kutafuta riziki yako ya halali kwa ajili ya familia yako ni wajibu kwako kuliko yule aliyekuja kujifungia msikitini hapa soma Qur'ani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe ukawa ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo la kwanza. La pili, ufukara ni kama janga. Ikiwa watu janga lolote likija huenda mbio kutaka limalizike, kama wanavyokwenda mbio kutaka kumaliza corona, kumaliza sijui kipindupindu, basi na ufukara ni afa. Masala ya kusema hii lakini qadar, qadari kwa kila mahali akhi. Hata kushikwa na njaa wewe ni qadar, ndio ukae na njaa ufe. Ikiwa kushikwa na njaa ni qadar, na hata kwenda kutafuta kula ni qadar. Pambana qadari ya Mungu kwa qadari ya Mungu. Sisi tunajua na tufahamu kuwa hatuwezi kumaliza ufukara wala umaskini, hauwezi kuisha. Ndio Mungu kwa hikma yake akajalia katika nguzo za Kiislamu kuwe na zaka, kuchukuliwe mali kwa wenye uwezo, wapewe wasiokuwa na uwezo, lakini si asili. Leo itakuwa watu wote wafadhilishe kwa mafukara, mtakaso wa maisha kidunia utaharibika wote. Maisha ya dunia mpaka kuwe kuna mali ndio maisha yaendelee.
Hospitali yajengwe, barabara zijengwe, maofisi yafunguliwe, watu wapate pesa, hospitali, watu wafanye kazi, wa hakadha. Tuacheni zile fikra potofu za kwamba sisi madamu ufukara ni bora, si umaskini ndio tutaingia peponi, utajiri, mali ni fitna. Sote tukakimbilia kwamba ni lazima tuwe maskini. Hakuna dini hiyo. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye hakuchagua ufalme, hakutaka maisha ya ufalme, kwa khiari yake awe namudhaji, mfano. Lakini pia msiseme kwamba mtume alikuwa ni fukara, bali mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijilinda. Nyinyi hamjasikiliza katika adhkar alizokuwa akizileta mtume kila siku, sio mara moja, usubuhi na jioni. Allahumma inni a'udhu bika min alfaqr, Mola wangu najilinda kwako na ufukara. Hivi Mungu asikubali dua ya mtume wake Muhammad? Mtume ajilinda na ufukara. Umar ibn al-Khattab asema katika mazungumzo yake, lau kana alfaqru rajulan laqataltu, lau kama huu fukara ingekuwa ni mtu ningekwenda kumuua mimi. Ali asema ufukara wa kurudia kuwa ukafiri. Ndugu zangu, msione hizi fitna ni mali peke yake, hata kunyimwa mali ni fitna. Ndio Mungu asema wanablukum bisharri wal khairi fitna. Mitihani huja kwa pande zote. Unaweza ukapewa mali ikawa ni mtihani wa Mungu, na unaweza ukanyimwa mali na ukawa ni mtihani wa Mungu vile vile. Lakini nyinyi mwajua kati ya yule fukara mwenye kusubiri na yule tajiri mwenye kushukuru, aliye bora mbele ya Mungu mjua ni nani? Aliye bora mbele ya Mungu ni tajiri mwenye kushukuru kumliko fukara mwenye kusubiri. Hilo watu wengi hawalielewi. Nukta ya tatu ni wale waliotutangulia, masahaba wa Mtume. Sisi wale wanaotaka tuishi, na mimi nasema manake si na shaka nikisema inaweza kuwa ni fikra hizi zimekusudiwa na maadui zetu kuingizwa kwenye baadhi ya watu ili wahubirie Waislamu hivi, ndio siku zote tuwe maskini tutawaliwe sisi. Si ajabu kuwa pia ni katika njama tulizopangiwa. Hata tukielezwa habari za waliotangulia masahaba za mawalii wale, sisi huelezwa zile zile za kwamba Umar alikosa kuja kutoa khutba siku moja, akiulizwa akasema nimechelewa sababu kanzu yangu ilikuwa ni moja imeanikwa mpaka ikauke. Watu kwenye msikiti sasa, mashallah ya Umar, maisha aliyoishi yeye na wakati wake sio mfano wa Waislamu duniani. Kama kuna habari ilitokea kwa Umar kama hiyo, sio basi iwe ni mfano watu wote, basi tuuze nguo zote tubaki na kanzu moja moja, hata tukitaka kuswali zikifuliwa nguo tukae na leso za wake zetu subiri kanzu ikauke. Nini Umar ibn Khattab alikuwa hivyo? Ama tupasue kanzu tutie viraka, kwa sababu Umar alipofutahi Palestine kanzu yake ilikuwa na viraka 12, hata sijui nani aliyohesabu hivyo viraka kama 12. Yaani hizi huletwa kusudi. Dunia ni jela kwa muumini. Sasa jela basi tuishi kama vile anavyoishi mfungwa aliyoko Kamiti na Shimo la Tewa, maharagwe kufa, tawa watusuka na mijuguu mibovu, kwa sababu tuko jela. Aliyewaambia huo mfano uliotolewa malengo yake ni tuishi hivyo ni nani? Mfungwa hana huria, na mwanadamu duniani hana huria, atafanya vile Mungu anavyotaka, ndio makusudio yake, sio kwa muishi vibaya. Sasa maswahaba wa Mtume wale waliobashiriwa pepo sita walikuwa ni mamilionea. Mnayo habari nyinyi? Kuna maswahaba wa Mtume wamebashiriwa pepo, wataingia peponi. Kati yao sita kati yao walikuwa kwa wakati ule ni mabilionea, akiwa mmoja ni huyo Umar na Abu Bakar Siddiq na Abdurrahman bin Auf na Talha bin Ubaidillah na Saad bin Abi Waqqas, wote hao Uthman bin Affan walisimamia mpaka Mtume alikuwa akitaka funds ya kupeleka jeshi, aweza toka mmoja kati yao akamwambia, ya Rasulullah, gharama la jeshi zima natoa mimi. Nyinyi acheni Waislamu kuona ati masahaba walikuwa mafukara na vikanzo kupasuka. Hizo fikra potofu, fikra mbovu zimefanya hata wale watu wa dini wote wakionekana wafanya kazi hivi. Watu wengine uniambia sasa kwenye comment, Sheikh, umeacha kufanya dawa siku hizi ufanye biashara magari. Mimi nifanye dawa msikitini utanipa kula wewe yani, au niombe? Fikra potofu. Waislamu, Siku moja namalizia, Abdullah bin Amr bin al-As, Mtume alisema mwiteni, akaja akataka kumtuma awe ni kiongozi kwenye jeshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nataka kukupeleka kwenye jeshi uende ukapate ngawira, mali nyingi. Abdullah ibn Amr ibn al-As akamwambia, ya Rasulullah, mimi lengo langu kuingia katika huu Uislamu na kushirikiana na wewe si kutafuta pesa. Angalia Mtume sallallahu alayhi alimjibu nini? Akamwambia, ni'mal malu salih li rajulin salih ya Amru, ewe Amru, jua ile mali bora ni ile iliyo katika mkono wa mtu aliyekuwa mwema. Twafundishwa nini hapa sisi? Twafundishwa kwamba kuwa na mali si tatizo, lakini imilikiwe na mtu ambaye mali ile yeye ni mtu mwema. Akiwa ni mtu mwema, mali itakuwa mkononi wala haitakuwa moyoni. Ikiwa mkononi, yeye ataisarifu ile mali wala mali haitamsarifu yeye. Haya ndio makusudio yake. Ndugu zangu, yule mtu anayekataa masala haya kwenye khutba yake, labda aeleza kuhusu umaskini wa masahaba na kueleza zile aya anavyotaka yeye kwa ufahamu wake, huyo huyo mtu anaweza pata shida akahitaji hizo pesa, lakini atazipata kwa kudhalilika. Leo atatoa khutba kali msikitini kuhusu kwamba mali ni fitna, mali ni adui, tuwe na tahadhari na mali, bila kueleza kwa ile njia inayotakiwa, mpaka mkitoka hapa mutamani hata zile biashara zenu zote muziuze, muje msikitini mwe mwanya uji tu, msubiri kufa mwende peponi, kwa ile hofu atakuwa wajazi Jahannam, mali mtasimamishwa mbele ya Allah. Yani akawatishieni. Huyo huyo anaweza pata tatizo kesho, na ikawa suluhisho la tatizo lake ni aombe. Katika Uislamu kuomba, mwasemaje? Hii omba omba, Uislamu unasemaje? Uislamu umekataza ila kwa dharura. Lakini kama wewe hufanyi kazi na wahimiza watu wasifanye kazi na watishia kwamba kutafuta mali ni vibaya, wewe utakuwa kiombaji na mwenye kuombaomba kesho atafufuliwa hana nyama kwenye uso, na ni sifa mbaya. Hakuwa hivyo mtume wetu wala hawakuwa hivyo masahaba. Watu walikuwa wakichukulia dini ni wajibu wao na kutafuta riziki ni wajibu wao. Na ukiangalia mashekhe wa zamani, mtu ataingia ataswalisha, asubuhi atakwenda kufanya biashara yake, atafute riziki yake ya halali. Lakini ikiwa tutajifanya sisi hatuhitaji mali, tutaihitaji, hamna budi, na pengine iwe kwa njia ya kuombaomba, jambo ambalo litakwenda kutoza daraja. Wallahi nawaambia mimi mashekhe na maduat, fanyeni kazi, mtafute riziki yenu ya halali, vichwa viwe juu na maneno yenu mkiyazungumza yaathiri watu kuliko kuketi nyinyi kila jambo mwaomba. Namalizia mwisho kabisa, la msingi na muhimu ni haya. Haya ndio ya kuzingatiwa katika kuangalia nadharia ya mali na Uislamu. Jambo la kwanza ni lazima mali itafutwe kwa njia ya halali. Nukta ya kwanza hii. Hiyo nukta ya kwanza. Nukta ya pili, mali isiwajalieni nyinyi mukapuuza dini. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Jambo la tatu, akhera ni bora kuliko dunia. Tukisema Ali ni bora kuliko Hasani, haina maana Hasani si bora. Ali amemzidi Hasani, lakini wote wawili ni bora. Hii ndiyo kikawaida ya kilugha. Nikisema iPhone na Samsung, iPhone ni bora kuliko Samsung, huwa sijasema Samsung ni mbaya, huwa nimesema zote ni nzuri, lakini iPhone ni bora zaidi. Mungu akisema na akhera ni bora kuliko dunia, hajaifanya dunia ni mbaya. Akhera ni bora kuliko dunia. Dunia ni mbaya kwa atakayeishi kwa uovu, na dunia ni nzuri na ndio itakusaidia wewe kwenda huko peponi ukiishi vizuri. Ufahamu sahihi ukipatikaniwa, matatizo yote haya yatapotea. Lakini matatizo ni ufahamu uliokuwa mpotofu. Na la mwisho kabisa, kama tunavyowalea watoto wetu kwenye mambo yote mazuri mazuri, wawe watoto wazuri wenye adabu, wenye heshima, tuwalee vile vile wawe wanaume wa kutafuta riziki ya halali.
صلوا وسلموا على رسول الله. قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، واغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.